Naitwa John Matthew Mnali, ni mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji uwekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji. Lengo la kuandaa kongamano hili ni kuweza kuwakutanisha pamoja wawekezaji wa ndani na wa nje ambao wanataka kuwekeza kwenye sekta ya mboga mboga na matunda kwenye nyanda za juu kusini. Kutokana na mazingira ya nyanda za juu kusini kuweza kustawi mazao hayo ya aina hiyo ya mazao ya kilimo ambayo ni ya mboga mboga na matunda, kumekuwa bado hatujaweza kufanya kongamano kubwa la kulitangaza na kulivutia eneo hili kama eneo linalofaa hasa kwa kufanya uwekezaji mkubwa wa kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeweza kufanikiwa kufanya hivyo kwa kushirikiana na wadau wenzetu wa Sagot Center pamoja na TAHA, na tumefanikiwa kuweza kuweka mkutano huo. Kwa hiyo kutokana na mkutano huo sasa tunatarajia kukutana na wawekezaji ambao wataonyesha nia sasa ya kuwekeza kwenye maeneo mapya kwa kulima mazao hayo ya mboga mboga na matunda, lakini pia na kuweka vitendea kazi, kwa maana kwamba kuongeza thamani kwa yale matunda ambayo yanauzwa nje ya nchi.
Mimi kwa jina naitwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Leo tupo katika convention hii muhimu sana ya masuala ya horticulture investment katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Tunazungumzia horticulture investment kama mlango mpya kwa sababu wetu wa nyanda za kaskazini na hasa Arusha na mikoa mingine, kazi hii wamekwisha anza kuifanya muda mrefu sana. Lakini pia ukienda Kenya utagundua kwamba mazao haya mboga mboga pamoja na mazao haya ya matunda yamekuwa tayari kwa muda mrefu sana yakiokoa maisha ya Wakenya, lakini yakiokoa maisha ya Watanzania, ya Wakenya wa Kenya maskini. Kilimo cha horticulture, labda nirudie tu kusema, ni kilimo ambacho hakina tofauti na thamani za madini. Ni kilimo ambacho kina thamani kubwa sana na ni kilimo ambacho mazao yake yanahitajika sana ndani na hata nje ya taifa letu. Mtagundua kwamba kwa hapa Tanzania kilimo hiki na hasa katika nyanda za juu kusini tulikuwa bado hatujafumbua macho sana katika kukihamasisha ili watu waweze kukitumia, kukilima na pengine waweze kukilima kiutaalamu, kilimo cha kibiashara, yani agrobusiness, ambayo itakuwa inaokoa zaidi maisha. Lakini kwa hapa tumefungua leo hii, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amelaunch, amefungua hii program maalum ya kuhakikisha sasa tunapeleka taaluma hii kwa watu wetu. Sasa serikali tumejipangaje? Sisi unajua kilimo cha matunda matunda hakihitaji maheka na maheka, wala kihitaji maheka makubwa sana, au kilimo cha mboga mboga kinahitaji vieneo vidogo vidogo ambavyo tunaamini Watanzania wengi wanavyo.
Kwa majina naitwa Comrade Juma Zuberi Homera, ndio mkuu wa mkoa wa Katavi. Lakini niseme tu kwamba kupitia kongamano hili tumejifunza mambo mengi sana na tunaendelea kujifunza kwa sababu kongamano bado linaendelea. Lakini kikubwa ambacho tunachojifunza hapo kwamba kwenye kilimo cha mboga mboga kina fursa kubwa sana kuongeza kipato kwa haraka na kwa muda mfupi. Ukiangalia mtu akilima bustani, akalima viazi, akalima na mazao mengine, maana yake ni kwamba ni kwa muda mfupi anavuna. Tofauti na mazao ya muda mrefu yanachukua karibu miaka 5, miaka 6 unaanza kuvuna. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kilimo cha mboga mboga ni kilimo ambacho kinampatia mwananchi kipato kwa muda mfupi. Lakini jambo la pili, nimejifunza kwamba kumbe kilimo hiki kinahitaji wataalamu kwa ajili ya kuelimisha jamii, kwa maana kwamba kuanzia kwenye ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa na wilaya kwa ujumla. Kwa sababu kina vitu vingi, kwa mfano matumizi ya madawa, matumizi ya pembejeo na upatikanaji wa pembejeo. Lakini changamoto niliyoiona ni kwamba katika kufanikisha kilimo cha horticulture ni kwamba wananchi walio wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na namna bora kuzalisha mazao haya. Kwa hiyo kama mkoa wetu wa Katavi tunapenda hichi kilimo, lakini kwa namna moja au nyingine asilimia kubwa wana mazingira ya kulima mazao haya, lakini hakukuwa na hamasa kubwa. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa nitashirikisha, nitauza wazo kwa wakuu wa wilaya wangu ambao tutakuwa tunafanya kazi kwa umoja kuhakikisha kwamba na wao wanashusha lile wazo mpaka kwenye ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, na wataenda kusimamia vizuri, kwa sababu naamini wananchi walio wengi wanapenda kulima bustani, lakini hawajui mbegu wanazitoa wapi, pembejeo wanazitoa wapi, mbolea na kadhalika, na pamoja na viwadudu. Kwa namna moja nyingine tutahitaji kujipanga kikamilifu kabisa na kuweka kipaumbele na kuiweka kama ajenda kwenye vikao vyetu, kwa sababu Ukiangalia horticulture inaenda kupunguza kabisa au kuondoa kabisa utapiamlo.
Kilimo cha mboga mboga na matunda katika nchi yetu Tanzania ni kilimo ambacho ni muhimu sana kwa Mtanzania, ni muhimu sana kwa mkulima, kwa sababu ni kilimo ambacho kinaweza kumkomboa Mtanzania na hasa mkulima ambaye anajihusisha na kilimo cha mboga mboga na matunda. Sisi Watanzania ni watumiaji wa mboga mboga, ni watumiaji wa matunda, kwa sababu hiki kilimo kinagusa maisha ya Mtanzania ya kila siku. Kila siku tunatumia nyanya, kila siku tunatumia vitunguu, kila siku endao kwa Mungu, ukiacha matunda. Kila siku tunakula mboga za majani, iwe mlenda, iwe majani ya maboga, iwe kisamfu, vyote hivi ni vitu ambavyo tunavitumia kila siku. Kwa hiyo kongamano hili la kuweza sisi kutushirikisha kwa lengo la kubadilishana mawazo, tufanye nini ili kilimo cha mboga mboga na matunda kiweze kustawi nchini kwetu na hasa kwa maeneo tunayoongoza, ni jambo jema sana na ni fursa pekee ambayo inaweza ikamkomboa mkulima, kwa sababu tumeona kupitia kongamano hili kwamba kilimo cha mboga mboga na matunda kina soko kubwa ndani na nje ya nchi, lakini mpaka sasa bado hatujaweza kulilisha soko la kimataifa. Mimi nichukue fursa hii kusema tu kwamba hata katika mkoa wa Ruvuma tunalima kilimo cha mboga mboga na matunda, lakini katika mkoa wa Ruvuma bado hatujakipa nafasi. Hatujakipa nafasi, tumejikita sana katika kilimo cha mahindi. Changamoto ambayo tunaiona katika kilimo hiki ukipitia mkoa wangu wa Ruvuma, bado changamoto kubwa elimu. Elimu ya kilimo cha mboga mboga na matunda bado haijawafikia wakulima, bado haijawafikia makundi yote, makundi ya kina mama, makundi ya vijana, ili wajiingize katika kilimo hiki ambacho kina fursa kubwa sana ya kujikwamua kiuchumi kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jamii na ngazi ya kitaifa. Kwa kuitambua hili, nimeamua sasa kuanzisha kilimo cha strawberry. Na mimi mwenyewe mkuu wa mkoa naenda kuanzisha shamba langu mwenyewe binafsi kuwa shamba darasa. Kwa nini nataka kuanzisha hivi? Nataka sasa niwabadilishe wananchi wa mkoa wa Ruvuma, tusitegemee kilimo cha aina moja tu, tuende kwenye kilimo mbadala, yani tuwe na diversity in agriculture. Tuende kilimo kingine cha mbadala, sasa tulime na vitu vingine. Strawberry tumejifunza leo ni sehemu ya kilimo cha mboga mboga na
Sema kwa mkoa wa Songwe ni kwamba wakulima wa mboga mboga na matunda wapo, lakini tatizo lao kubwa ni soko, lakini pia na aina ya matunda wanayoyazalisha. Kwa mfano, kuna ndizi, kuna avocado. Avocado zinazozalishwa sio nyingi kulingana na soko. Sisi kama serikali tungependa wananchi wetu wapate faida kubwa kutokana na uwekezaji wao wanaofanya kwenye kilimo, lakini bahati mbaya sana kwanza ulimaji wa kwao, aina ya ulimaji wanaotumia na output inayotokana na ule ulimaji unakuwa mdogo, haulingani na nguvu walioiweka. Hata thamani ya yale mazao yanayokuja kutokea hayawi mazuri zaidi ili uweze kupata soko kubwa pengine la nje.
Katika mkoa wa Njombe kuna upekee fulani hivi, kuna matunda ambayo ukiangalia utafikiri ni yale matunda yanayotoka South Africa. Labda msukumo ukoje na hamasa ikoje kwa wakulima?
Uelewa wa wakulima wa Njombe kwa upande wa mazao ya mboga mboga na matunda uko juu, na kwamba kwa sasa hivi tunazalisha matunda ambayo yako kwenye viwango katika soko lolote la dunia, na ndio maana umekuta kwamba kampuni kama Tanzanite inachukua matunda hayo na kuyasafirisha moja kwa moja katika nchi karibu 60 duniani, ambayo nchi 18 duniani ambao wanapeleka matunda yanayotoka Njombe. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko kwenye kilimo ambacho kinazingatia kanuni ambazo zinatufanya tukidhi mahitaji ya masoko mbalimbali duniani.